Hapa kwenye game ya Bongo, mimi nilivyoifungua kwa mara ya kwanza, picha ilikuja kwamba game ya Bongo hapa hizo kaua mambo ya kiki kiki nini, kwa sababu unajua hata jana nimeona akina Rosa Ree nini wamekrasi sana wabongo tu wa mke na watu kama hivyo. Wasanii wengi wanalipinga sana, lakini kuna wasanii wamelifanya kama ndo maisha yani.
Yeah.
Yani bila hiyo kitu wana hawawezi kutembea nalo. So mimi nilijua idea kubwa itakuwa ni kuhusiana na hicho, lakini nikakutana nacho tofauti. Huo pia ni ubunifu.
Yeah.
Yeah, kwanza tuzungumzie kidogo hiyo ya kupepo huo wa kutembea kwa wasanii kiki na nini na nini na nini. Yep.
Unajua kila mtu kwenye hustle yake ana style yake ya kuye afanyaje.
Yeah.
Lakini pia ombi kwa media houses ni kuna vitu vya msingi sana vya kuvipa airtime.
Yeah, okay. For sure.
Yaani kwa sababu tukiwa tunatazama tu kwamba inabidi tupate viewership, inabidi tupate subscribers, tukumbuke kuna jamii, kuna watoto, kuna wadogo zetu wanakuwa wanatamani kuja huku.
Mm. Yeah.
Kupromote vitu ambavyo sometime unaona kabisa havina msingi.
Yeah.
Mwisho wa siku tunakuja kutengeneza vizazi vya aina gani?
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Si tumejifunza kupitia kwa kaka zetu na watu waliotangulia.
Yeah.
Miziki tunafahamu, hata ukisikiliza nyimbo za wazee wetu za zamani, sawa, kila mtu ana staili yake, mambo yameenda yamebadilika na nini, lakini kidogo tu tuna ustaarabu wetu kama Watanzania, au sio?
Yeah. Yeah, for sure. Kabisa, kabisa. Yeah.
Nyimbo zimejaa matusi, ukiuliza wanakuambia bwana ndo wabongo wanachopenda, au sio bwana?
Yeah.
Mtu anaweza kaja kwenye interview lakini hata ulizwi kitu ambacho kinamfanya yeye awepo kwenye interview, vinaulizwa vitu ambavyo hata kwa huyo mtu aliyekuwa anamsupport kuanzia siku ya kwanza havi make sense yoyote, lakini ndo vinapewa airtime na nini.
For sure. Yeah.
Kwa ni kujaribu kubalance na kuangalia, kwa sababu mwisho wa siku tunakuja tunakaa tunauliza hivi mbona sisi hatuna ushindani wowote?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu mimi tangia naingia kwenye industry sijawahi kushuhudia Bongo imetoa wasanii zaidi ya 8 kwenda kushindania tuzo fulani.
Mm.
Mara nyingi tu wawili, mmoja, wawili, mmoja, tuzo zote ambazo zitakuwa nje ya Tanzania.
Never. Inaongezeka mmoja. Yep. Yep.
Sasa miaka inazidi kwenda, inabidi tubadilishe.
Yeah.
Watu wenye vipaji kweli wapewe airtime, au sio bana?
Yep.
Muziki wetu tuna namna ya kuusongesha. Media nyinyi mkiungana kwa pamoja kwenye swala linapokuja swala la sanaa, kwenye ushindani wenu haina shida, mnashindana tu kwa sababu kila mtu anahitaji apate matangazo, kila mtu anahitaji awe namba moja.
Yeah.
Lakini inapokuja swala la sanaa, you guys, inabidi muwe kitu kimoja kwamba bana, sikilizeni, tuna hawa watoto wapya 10 tumewapata, we need to push them, hawa wanakuja kufanya mabadiliko kwenye game yetu.
Yep.
Ya hiyo hata sisi kama wasanii tunapenda tukikaa hivi tunaitazama.
Yeah. Yo, hongera sana my brother kwa mawazo mazuri pia na vision nahisi ni kwa sababu ya utu uzima pia umeona iko mbali sana.
Shukran sana. Yeah.
Na una vijana ambao wanakufuata nyuma. Unaona the way wanavyodidimizwa au kutokupewa airtime kwa sababu ya vitu vya vidogo sana.
True story. True story.
Okay, sawa. Hizo uko kwenye industry ya habari sasa hivi, kwenye tasnia ya habari.
Yeah. Yeah.
Kuna kitu ambacho mimi nataka kukifahamu kutoka kwako. Kuna namna ambavyo wasanii walikuwa wanaichukulia tasnia wakati we bado msanii, ukaingia kwenye media ukaona cha tofauti au ukaona hiki kweli mbona kimezidi.
Yeah.
Mimi nataka kujua utofauti ulivyokuwa unaiangalia ukiwa nje na unavyoangalia media ukiwa ndani ya media. Tuache hiki ambacho umekizungumzia sasa hivi.
Kikubwa ambacho nakuwa nakiona mimi kwa mfano tangu nimeingia, kwa namna ambavyo nimekaa na kuiangalia industry kwa ujumla,
Yeah.
kuna lack ya baadhi ya watu fulani ambao wenye maono makubwa sana na upendo wa dhati wa sanaa yetu.
Okay. Okay.
Hiko ndo kitu ambacho nakiona, yani watu wengi wanajitoa, na ni kwa sababu maybe mfumo bado haujawa rasmi katika level hiyo.
Okay.
Tunapoteza watu wengi sana ambao wangeweza kuisaidia hii sanaa katika level za juu sana.
Okay.
Watu wenye elimu zao, watu wenye exposure zao, watu wenye experience kubwa tunawapoteza, na kutokana na muziki wetu wenyewe uko mguu nje mguu ndani.
Okay.
Yaani ni ajira ambayo mtu anaweza akaja akakaa miaka 5 na isimpe chochote. Kwa mtu anaona kuliko kucheza hiyo bahati nasibu, hata kama ana uwezo wa kwenda kusaidia tatizo sehemu fulani, anaona acha niingilie nikafanye kazi yangu nyingine, au sio?
Okay. Yeah.
Kwa media houses zimekuwa zina uhaba wa watu fulani ambao wana mapenzi na uwezo mkubwa wa kusema hii sanaa tuipeleke sehemu fulani, lakini kutokana na mfumo mzima wa industry namna ulivyo unasababisha hawa watu kuogopa kuingia, au sio?
Okay.
Kwa sababu unaweza ukaja ukajikuta watu wana familia, watu wanahitaji watoto waende shule, walipe kodi, wafanye maisha yao, lakini uwezo ukaingia kwenye kitu ambacho yani kesho yake huijui.
Okay. Okay.
Unajua kuna kazi nyingine unaona kabisa bana, baada ya miaka 3 itakuwa noma sana.
Okay.
Lakini huku ukija ukiangalia ina maana bragging ndo zimekuwa nyingi, lakini reality ukija ukiangalia watu wengi wanaishi maisha ya kawaida au magumu sana.
Yeah, okay. Okay.
Na nafikiri hicho ndo nimegundua tangu nimeingia kwenye music, sana sana kwenye upande wa media.
Okay. Okay, safi sana. By the way, Izzo ni mtu ambao unafanya vitu vingi. Wewe ni msanii, wewe ni mtangazaji, wewe ni mwigizaji, lakini pia ni mchezaji wa mpira kwa ninavyofahamu mimi.
Yeah.
Unacheza sana soka mzee.
Namba 6, namba 8 fulani mbaya sana.
Yes. Yeah, kiungo. Mapafu ya wanasemaga mapafu ya nini yale ya choki.
Mbaya sana. Alafu mimi unajua mimi sifa yangu nyingine, yani nakaba mpaka vivuli.
Yeah.
Umeshaelewa? Kwa hiyo nikikamata ile dimba la chini au dimba la kati, babu inakuwaga shida.
Eh. Safi sana mzee wangu.
Basi tu. Yeah.
Kitu ambacho nilikuwa nataka kufahamu, unafanya sana mziki pamoja na habari. Uigizaji sio kivile.
Yeah.
Unafanya lakini sio sana.
Na uigizaji ni kwa sababu
Mm.
nimekuwa ni mtu ambaye kama mtu anatengeneza movie yake au ama tamthilia, character yangu anapoona inafaa ndo wanani contact kwamba tunazungumza biashara.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mara nyingi hata unavyoona kwenye hizo nyingine ni kwamba nimepigiwa kwenda kushiriki.
Okay. Okay.
Na ninapozungumza nikiona inanilipa ndio naonekana.
Yeah. Okay.
Yeah, lakini sio kwamba niko yani deep na watu wa movie wengi, washikaji zangu wengi huwa tunaongea na nini, lakini mara nyingi inapotokea na mtu ananiona na fit na akiniletea script nikiona yes, hii kwa mimi character yangu na nini ni fresh, as long as ipo kwenye hii entertainment industry, me I'm going in.
Mm. Yeah. Mm. Okay, sawa.
Yeah.
Nilikuwa nataka kujua namna unavyo handle. Ni vitu vingi alafu vikubwa. Vyote vinahitaji time. Muziki unahitaji sana time. Utangazaji unahitaji sana time. Uigizaji pia unahitaji sana time.
Yeah.
Lakini pia uchezaji pia unaweza kuwa una muda wa mazoezi lakini muda wa kipindi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kujua namna ya kuhandle hivi. Huenda labda watu wanavyo, mtu mwingine anaweza akajiuliza, huenda hizo angestiki labda kwenye uigizaji ingekuwa labda mbali sana.
Ingekuwa noma. Yeah.
Sasa hapo haipo kwamba huenda labda kuna level ambayo ungetakiwa kuwepo mpaka sasa hivi, ila kwa sababu unafanya vitu vingi sana ukawa huko sehemu. Yeah.
Hapana, hiyo sidhani kama ni factor kubwa, kwa sababu unajua maisha yalivyo ali saizi ni kwamba maisha ya siku hizi huwezi ukakaa unasubiria mchongo mmoja.
Uh-huh. For sure.
Lazima uwe una plan A, una plan B, una plan C na kuendelea.
Yeah.
Maisha yamekuwa magumu, lazima ukimbizane huku na huku.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mfano hata kwenye upande wa kutangaza, ofisi yenyewe wale Plus, wale tangu siku ya kwanza wanani approach, wanajua kabisa kwamba bwana business anadili na muziki.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo kuna ratiba zake zinafikaga kipindi atatoa ngoma, atahitaji kwenda kufanya promotion, kuna muda utafika ataenda kwenye show na nini.
Yeah. Tenda kwenye show. Yeah.
Kwa hiyo wenyewe hawana shida, hawana noma kabisa na hiyo.
Okay.
Na script ya show ya ile ambayo tunafanya ilikuwa inahitaji msanii awepo.
Okay.
Sio kwamba mimi yani ilikuwa kuna msanii anahitajika awepo kutokana na mfumo mzima wa script ya show.
Mm. Okay.
Kwa hiyo katika wasanii ambao wao waliwapendekeza ilitokea nikachaguliwa.
Mm. Oh.
So kutokana tu na mazingira yalivyo ya kazi zangu, nakuwa sipati time limit sehemu ambazo nakuwa nashiriki.
Mm. Okay.
Kwa mfano hata wakati nafanya movie tamthilia ya Jua Kali, tayari ratiba yangu walikuwa wananipangia kuanzia asubuhi mpaka saa 8, kwa sababu saa 10 natakiwa niingie kwenye kipindi.
Mm. Okay.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo wanacheza na mimi mida hiyo. Ikishindikana mpaka ninapotoka saa 12 ninavyomaliza show, na kama sina ratiba.
Okay.
Kwa hiyo tayari yeye director ananipangia script kutokana na timetable yangu.
Okay.
Kwa hiyo vitu vyote vinakuwa vinaenda smooth kabisa, yani hamna bana huku umechanganya huku mara huku hujaenda na nini.
Yeah.
Na kama saa hizi unaona niko zangu Bongo5 hapa tayari na EP yangu nimetoa na nimezunguka almost radio zote na naendelea kuzunguka.
Yeah. Yeah.
Na kama muda huu ilitakiwa niwepo kwenye show, lakini nimetoa taarifa bana nina interview Bongo5, so lazima nikafanye kazi yangu na kuongea na watu wangu. Basi unapewa tu bana kila laheri, wewe nenda kapambane, tutarudi nani.
Yeah, okay.
Alafu siku hizi unajua kuna ma Skype nini.
Yeah.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu unaweza uka Skype uko nao kwenye gari ukaonekana huko kwenye mjadala na vitu vinaendelea.
Yeah, for sure, for sure.
Yeah.
Of course, moja ya kitu, kuna issue moja uliongea na Sky, Bro Sky.
Yeah.
Nilikipenda sana alivyokuuliza kuhusiana na wasanii ambao Nao, yani mlianza nao kwenye industry.
Yeah.
Wengine wako wapi? Swali lilikuwa ni hivyo.
Yeah.
Lakini pia mimi niongezee tu kwa mfano kama Quick Rocka, yeye pia anafanya mambo ya movie na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inaonyesha namna gani ile career yenu ya wasanii ambao mliingia kwenye mziki wote ni wachakarikaji sana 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 sana.
Yeah. Yeah, watu wengi wanapambana.
Yeah.
Na sisi kizazi chetu tunaweza tukasema yani era yetu kama hivyo, kina Quick, kina Roma, kina Mariam Godzilla, Mheshimiwa DC Nikki wa Pili.
Yeah.
Unaona Niki ametoka kwenye art ameenda kwa mheshimiwa.
Yeah. Kwenye siasa, yeah.
Umeshaelewa?
Yeah.
Quick katoka kwenye art anafanya movie, anafanya matangazo.
Yeah.
Au vipi? Hizo yuko kwenye sanaa, anafanya utangazaji, anafanya movie, ana vibiashara vyake vidogo vidogo, ana push.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia hiyo era yetu, Roma yuko zake States, ana mitikasi yake mingine anafanya, lakini bado anaendelea kufanya sanaa. Kwa hiyo you can see kwamba kalikuwa ni ka kizazi fulani kamebarikiwa hapo kati.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, of course hatuna muda mrefu sana interview yetu kwa sababu ya ratiba na nini. Kuna kitu ambacho kilitokea majuzi hapa, lakini kwa sisi kama media sijajua tunakizungumziaje.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tuongelee kwa upande wa media, lakini ongelea kwa upande kama msanii.
Yeah. Yeah.
Juzi tumebahatika kupata msanii kuingia kwenye tuzo za BET ambaye alikuwa ni Diamond, na yalikuja, yes, yalikuja vitu vingi sana mitandaoni.
Yes. Platnumz.
Yes, na pia kwa wadau, we ni msanii, nataka kuangalia wewe ulipokeaje ukiwa kama msanii. Kuna nini ambacho yani watu ku crush labda kuhusiana na Diamond kwa upande fulani, si unajua, unaweza umenielewa, kwa upande fulani hii inaathiri sana muziki wa Bongo Flava.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe kama msanii ulipata picha gani? Lakini pia kwenye utangazaji, ingawa utangazaji tulitoa support kwa 100%, media zote zilimsupport na kitu kama hicho. Niongelee kwa upande wa sanaa, lakini pia kama utagusia pia kwenye habari pia sio mbaya.
Yeah, mimi bwana kwa upande wangu namna ambavyo niligusa, yani ilivyonigusa ni kwamba inapohusisha swala la sanaa na msanii wetu iwe nje ya nchi anatoka, sisi sifa yetu wa Tanzania ni umoja,
Okay.
uzalendo, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo haijalishi awe Diamond, awe Izzo, awe Fid Q, awe msanii yoyote, sisi tunachotakiwa ni kuunite kama Watanzania, kwa sababu sifa haiendi kwa msanii tu yule, lakini hata taifa letu.
Yeah. Yeah.
Tutaingia kwenye kumbukumbu, tutaingia kwenye historia za kuweka maybe bana msanii wa kwanza kuchukua tuzo hii na hii na hii na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nakiona ni kwamba vitu vingi vilikuwa viko kama personal sana, yani labda kwa sababu maybe jamaa hau vibe naye au haumfeel, au bana jamaa anaonekana yeye amefanya hivi kwa mapenzi yake, mimi sikupenda.
Yeah.
End of the day unaona ni sababu fulani ambazo unakuja unatazama unaona, mbona kama vitu vimeenda kuwa personal sana, au sio, kuliko utaifa wetu.
Okay.
Lakini mimi kwenye kutoa rai kwenye hilo ni kwamba inapokuja swala la Utanzania lazima tukubali kushikana na kusapotiana.
Okay.
Hatuwezi tukawa tunahubiri umoja, amani, lakini hatusapotiani, au sio bana?
Yeah.
Kwa hiyo kwa mimi sikuiona kama ni picha nzuri au vipi, kwa sababu huyu Diamond yeye amechaguliwa, ataenda, atapita, duniani tunapita.
Okay.
Kesho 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 kutwa mtoto wako anaweza akaja kuwa artist na akafanya tu hata mistake moja.
Yeah.
Sasa kaa nyuma itazame, je, hiki kitu anachofanyiwa huyu kwa moyo wa kibinadamu wewe umekifurahia? Mtoto wako akija kufanyiwa hivyo, ukiimagine unajisikiaje? Au uje kushuhudia kwamba na mtoto wangu anapenda sana sanaa, alienda alikosea tu kuna sehemu moja kibinadamu. Nobody is perfect, hakuna mtu ambaye hakosei, au sio?
Yeah, for sure.
Kujifunza tu kusamehe na inapofika swala la umoja kushikamana kama Watanzania, nafikiri tutafika mbali. Lakini hii kila siku itabaki tu Watanzania wenyewe miayusho wasanii, hamuendi kokote, mko hapo hapo. Hatuwezi kwenda kokote kama hatupati hiyo full support.
Okay.
Wa Nigeria wanafanikiwa leo kwa sababu wanashikana.
Yeah.
Ghana wanafanikiwa kwa sababu wanashikana. Nairobi Kenya wanafanikiwa kwa sababu kuna umoja. Kwa hiyo unit, upendo, kuachana na vitu vingine vyote ambavyo vinatokea ili tu kuipeleka nchi yetu sehemu fulani, au sio? Mimi yangu ni hayo tu. Mambo mengine nitakuwa naingia details na deep kwenye vitu ambavyo sometimes hata sijui kwa nini huyu alikuwa hamsupport, huyu alikuwa hamsupport, ambavyo mimi sidhani kama vinanihusu.
Okay. Yeah. Yeah. Sawa. Kutoa ngoma Ili tuende kwenye ushindani wa tuzo, mimi naamini naongeza kitu kikubwa sana kwenye industry, lakini kwa msanii pia binafsi, labda hizo kaingia kwenye hizo tuzo za BET, MTV na vitu kama hivyo.
True story. Yeah. Yeah. Yeah.
Ni baada ya mziki kutoa kazi, kuna kingine cha utakuwa kufanya
Baada ya muziki kutoka.
ili uweze kuingia kwenye tuzo?
Yeah, ni kazi nzuri.
Kazi nzuri.
Yeah, ni kuwekeza kwenye kazi nzuri. Wenzetu wanafanya kazi nzuri zinaonekana.
Okay.
Production kali kuanzia ya audio, video kuna investment, ama hata kama hamna investment kubwa kuna creativity.
Okay.
Lakini sasa kuna vitu vinatukwamisha, unakuta mtu ana copy na kupaste vile vile.
Okay.
Hiyo ni shida, huwezi ukaenda kucompete. Yaani leo hii umeenda kucopy video ya Davido, au umeenda kucopy video ya Wizkid, umeenda kucopy video ya Burna Boy na unataka ukacompete naye, yani wewe utaonekana tu umemwiga.
Yeah.
Unaona? Mfano mdogo, let's say kama Beyonce. Umeona alifanya project na wasanii wa Afrika.
Yeah.
90% kwenye ile project yake ni wasanii kutoka West Africa.
Yeah.
Sasa unaona labda maybe aliaminishwa kwamba bwana ukienda Africa hawa jamaa ndo noma.
Yeah.
Lakini Bongo tuna talent, afu ukiachana na talent tuna miziki mingi, makabila yako mengi yana sound tofauti tofauti.
Yeah.
Tuna mamiziki ya hatari. Ukienda kwenye ma live show kama Zanzibar huko wapi, kuna sound unazisikia mpaka unasema dai bana, sio mchezo.
Okay.
Kwa cha msingi kuwekeza kwenye kazi nzuri, kuwafikishia Watanzania, au sio bana, kufanya production zinazoeleweka. Kitu kizuri wanasemaga, yani kizuri kinajiuza.
Okay, for sure.
Itafika tu time. Mbona Rayvanny alienda alichukua tuzo bana?
Yeah. Upcoming artist.
Alifanya kitu kizuri, watu wakakubali, akashinda.
Yeah.
Kwa hiyo tuwekeze kwenye kutengeneza kazi bora, au sio? Kupromote katika ustaarabu ama utaratibu unaotakiwa, basi nafikiri kila kitu kitajibu. Yeah.
Sawa, tumalize na hili basi hizo.
Yeah.
Ni wewe kwa muda huu, ukuaji wa teknolojia, ukuaji wa tasnia ya habari, lakini pia platform nyingi za kuuza muziki, za kutangaza kazi zetu zimeongezeka.
Yeah.
Kwa miaka mitano, sio mitano tu, mitatu labda minne, tuizungumzie kwa haraka industry ya Bongo Flava, wewe unavyoiona, kwa sababu uzuri wake wewe una bahati ya kuwa mwanahabari lakini pia msanii.
Mimi naona kuna ukuaji mkubwa lakini wa nguvu binafsi.
Okay.
Lakini kama itapewa support ya kutosha, sanaa yetu itafika mbali sana. Kuna vingi tuna miss kwenye sanaa yetu. Mfano mdogo nikiongelea tu kwenye infrastructures, vitu kama mkumbi.
Yeah. Yeah.
Kuna wilaya na mikoa hakuna kumbi za watu kwenda kufanya matamasha.
Yeah.
Hatuwezi tukasema industry imekuwa kama watu hawafanyi shows.
Yeah.
Hatuwezi kusema industry imekuwa kama hakuna tuzo.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vingi hapo. Hatuwezi kusema industry imekuwa kama hatuna sehemu ya kwenda kuuza kazi zetu. Sawa.
Yeah.
Hatuwezi kusema industry imekuwa kama hatuzalishi wasanii wapya. Kila siku watu ni wale wale.
Yeah.
Kwa bado kuna shida sehemu. Kwa hiyo kwa mimi mpaka saizi namna nikiitazama naona kabisa kuna improvements kubwa, lakini bado kuna nguvu za ziada zinatakiwa ziongezwe ili tuweze kufika katika hiyo level ya huko. Na uzuri tumepata waziri ambaye ni kijana, anapenda muziki au vipi, na ameshaanza kuja na mlengo chanya kabisa.
Yeah.
Unaona yuko very positive na ana nia ya kusaidia hichi kiwanda. Kwa hiyo hopefully tumpe time, na kwa speed ambayo anaenda nayo naamini tutafika sehemu.
Okay.
Yeah.
Yo, kama nilivyosema leo tulikuwa na Izzo Business, Izzo Biashara, anajiita Mbeya Boy. Of course nisije nikasahau kitu kimoja kwa sababu najua wana Mbeya pia ni wanetu sana ni wadau wakubwa sana wa Bongo5.
Yeah.
Yeah, wanatamani kusikia kuhusiana na branding ya Mbeya, ile ya Mbeya Boy, ile ya hivi ni Mbeya Boy?
Ile ni Mbeya City.
Mbeya City?
Yeah.
Mm.
Ni t-shirts ambazo ni t-shirt, kuna masweta, kuna kofia, au sio bwana?
Yeah.
Hizo ukiingia kwenye page yangu ya Instagram ni izo_business_Mbeya.
Yeah.
Kila kitu nimekieleza kiko pale na namna ya kunipata.
Yeah.
Lakini the good news ni kwamba nimefungua mgahawa ambao nafikiri utaanza kuoperate ndani ya siku 2-3 zijazo kuanzia leo.
Wow. Hongera my brother.
Unaitwa Chap Chap Kilo.
Oh, wa mtandaoni yo?
Yeah, ni sehemu kabisa ipo. Ukiingia kwenye page yangu iko pale utaona
Iko wapi tuwasanue wadau kabisa?
nimepost. Kwa hiyo leo nimetease tu kwamba nimeshafikia sehemu fulani.
Mm.
Sasa kuanzia Mungu akisaidia Jumatatu nitatoa maelezo yote huko sehemu fulani, sehemu fulani, kwa sababu kuna vitu tu vya final touch tunapiga. Kwa hiyo Jumatatu nafikiri wewe endelea kuwa karibu. Wewe unapokuwa karibu kwenye page yangu ni rahisi kuwajuza Watanzania wengi ambao wanasikilizia.
Kabisa.
Kwa hiyo so far namshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru watu wote ambao wamekuwa wakinisupport kuanzia siku ya kwanza.
Kabisa.
Mgao unaitwa Chap Chap Kilo. Unaweza ukaingia Instagram ukaifollow, ni Chap Chap Kilo hivyo hivyo Kiswahili kabisa.
Okay.
Details na updates zitatoka. Kwa hiyo kwa nyinyi wasanii ambao mnasafiri kutoka mikoa yote kuelekea Mbeya, saizi mnaenda mnakula sehemu hii kwa Mr Business ambako ni Chap Chap Kilo, msosi fresh kabisa, au vipi eh? Na wadau pamoja na watu wengine ambao wanaenda Mbeya, au sio bana, ni vizuri kwenda kunishika mkono kijana wako kwamba bana Busy amefungua sehemu ya chakula noma, tumsupport.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Chakula kitakuwa 24 hours pale.
Okay.
Kwa hiyo karibuni sana Chap Chap Kilo, you know what time it is.
Yeah. Sawa, sawa. Of course naamini wewe pia umesikiliza EP ya Izzo ya The Capricorn EP na inapatikana kwenye Boomplay kama sikosei.
The Capricorn. Digital platform zote saizi.
Da, zote sasa imeshasambaa zote.
Yeah, Apple Music, iTunes, Spotify, Boomplay, Deezer, kote duniani.
Okay, okay, sawa. Na kama bado basi hujaisikiliza, na kama alivyokuambia Izzo inapatikana kwenye platform zote. Nenda Boomplay, nenda Audiomack, nenda kote kila sehemu, Spotify na wapi utaikuta EP ya Izzo Business inaitwa The Capricorn EP.
Kote. Yeah.
So shout out sana my brother, ngara sana na karibu sana Bongo5 my brother.
Appreciate my
Shukran sana.
one love.
Yeah.